Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Tunafurahi sana kuendelea kuwa nawe. Leo tunakushirikisha kwa kuuliza utekelezaji kamili wa ripoti ya TJRC unadhani utasaidia katika kuleta amani, uwiano na utangamano nchini? Ndio mada ambayo inatupambia sehemu yetu ya swala nyeti. Tumemsikia Daktari Peter Ndwiga. Tuvuke sasa tuingie katika mojawapo ya maeneo ambayo kwa miaka mingi yamejihisi kudhulumiwa, ambayo ni kaunti ya Mombasa, ambayo imekuwa ikilalamika sana hasa kuhusiana na masuala ya ardhi. Tusikie kutoka huko wenyeji wanahisi vipi, amani na uwiano unaweza kupatikana vipi? Na tunaungana naye Profesa Hassan Mwakimako kwa hivi sasa. Ujambo Profesa?
Salama sana, sijui zako, asante.
Salama, tunafurahi sana kuwa nawe. Umemsikia Daktari Peter Ndwiga vile ambavyo amesema tuyashughulikie yale ya sasa kwa hivi sasa, kisha baadaye tutashughulikia yale mengine ambayo yalinakiliwa kwenye ripoti ya TJRC. Je, wapwani wanajihisi kwamba uwiano na utangamano unaweza kupatikana vipi, hasa ikizingatiwa kwamba wao wamejihisi miaka mingi kudhulumiwa?
Kwa kweli ningependa kukubaliana na mwenzangu Daktari Ndwiga, lakini haswa maelezo yangu ni kuwa hii kauli ya kuleta uwiano wa kitaifa hivi sasa imesababishwa na matokeo ya uchaguzi uliopita, kwa sababu wananchi wengi sana walikwenda kupiga kura na wengi hawakujitokeza kupiga kura kwa sababu hawakukubaliana na jinsi kura zilizokuwa zinatekelezwa. Kwa hivyo bila shaka hivi sasa taifa limegawanyika pakubwa mno. Kwa hivyo kuna haja ya kiongozi wa taifa anapoapishwa kufanya mikakati ya kuhakikisha kuwa kumekuwa na uwiano mzuri ili wananchi waweze kukubaliana ni jinsi gani taifa litaongozwa na rais naye pia ataongoza vipi taifa. Kwa hivyo kwa pakubwa sana kauli hii imetokana na matokeo ya uchaguzi. Mbali na hivyo, naweza kusema kuwa haja ya kuitekeleza taarifa ile ya tume ya uwiano imekuwepo kutoka tume ile ilipotoa taarifa yake. Lakini inavyoelekea ni kuwa serikali haikuitilia shinikizo mapendekezo ya taarifa hiyo. Kwa hivyo mpaka hivi sasa naweza kusema kuwa ni asilimia kidogo kabisa ya recommendations zake ambao serikali imeweza kuishughulikia. Kwa mfano, swala nyeti kabisa katika sehemu za pwani, haswa kaunti ya Mombasa, kaunti ya Kwale, Tana River, Kilifi na Lamu, ni swala hili la ardhi. Na tumeona ya kuwa matatizo ya ardhi serikali imefanya kwa uwezo wake kidogo tu kutoa suluhisho, lakini pale pakubwa haswa panapohusiana na ardhi bado serikali haijapagusa. Kwa mfano, wengi wa wananchi wa kaunti ya Taita kwa mfano wanaishi sehemu ambazo haziishiki na ardhi kubwa katika sehemu ile imo katika mikono ya viongozi wa taifa. Kwa hivyo hili ni swala ambalo bado halijashughulikiwa. Ukienda katika kaunti ya Kwale bado masuala yanayohusiana na ardhi bado yanaendelea kuwa masuala nyeti, kwa sababu wenyeji bado wanaendelea kunyanyaswa katika ardhi zao. Upande wa Kilifi nako ni vile vile. Katika kaunti ya Mombasa ni tuseme ni kipande kimoja tu cha ardhi ambacho kimeweza kuletewa suluhisho katika sehemu za Likoni, ardhi ambayo ilikuwa ikiitwa ardhi ya Waitiki. Hiyo tunaweza kusema kwa serikali imetoa suluhisho, lakini suluhisho lenyewe pia ni nusu nusu, kwa sababu bado lawama zipo katika wakazi wa sehemu ile kuwa wamepewa haki miliki za ardhi, lakini serikali bado inawatarajia kulipia, ingawa sehemu nyingine za taifa wananchi wanaopewa ardhi serikali inawalipia. Kwa hivyo kuna taswira ya kuwa katika sehemu za pwani, ingawa serikali inajitahidi kutoa suluhisho la swala hili la ardhi, bado wananchi hawajaridhika na wanatarajia kuwa serikali inabidi kufanya mikakati zaidi ili kutoa suluhisho kwa tatizo hili.
Naam, na tutarudi
Lakini kwa kweli kabisa hivi sasa uwiano unaohitajika ni uwiano ambao unaangazia matatizo haya ya kisiasa ambayo yametukumba kutokana na uchaguzi uliopita.
Naam, na tutarudi kwako muda usio mrefu, turejee hapa tupate ya wakili. Wewe unajihisi vipi? Kwa sababu wote wawili wamesema mambo kama haya tuyaangazie kando kando, yale ya sasa na yale ya tangu jadi, lakini unapoangalia matukio yote ambayo yameshuhudiwa nchini yana uhusiano na siasa.
Ikiwa ni machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 yalihusiana na siasa. Je, unadhani chuki na tofauti ambazo zipo katika taifa kwa hivi sasa zina uhusiano na dhulma za tangu jadi, au tuseme haya ni ya sasa tu ambayo yametokana na uchaguzi wa hivi sasa?
Asante Zubeda, pengine ningeweza kwa kuzungumzia sherehe ya kesho ambayo pengine pia uko na uhusiano kiasi kulingana na mjadala ambao tuko nao sasa. Tulisema kwamba uamuzi wa koti kuu, yani Supreme Court, haitatoa suluhisho kwa shida zetu zote ambazo tuko nazo kama Wakenya, kwamba itatatua shida moja tu kwamba kulikuwa na uchaguzi ama hakukuwa na uchaguzi. Na je, kama kulikuwa na uchaguzi, tulipata rais ambaye amechaguliwa kisasa kulingana na kisheria ama hakuchaguliwa kulingana na kisheria? Kwa hivyo swala hilo lilitatuliwa vizuri katika koti kuu, Supreme Court, ndio maana tutakuwa na swearing in kesho. Lakini kuna masuala mengi ambayo yanahusiana na election ambayo lazima yazungumziwe, lazima yatatuliwe kabla Kenya ianze kusonga mbele. Na lingekuwa jambo bora kama Rais Uhuru Kenyatta baada ya kuapishwa kama rais kutafuta njia mbadala ya kudeal na hizo issues, badala ya kusema kwamba sasa wacha tuendelee na mambo ya maendeleo, tufanye maendeleo. Huwezi kuendelea na maendeleo kabla hujatatua yale shida ambayo tuko nayo kama Wakenya, wale ambao hawajaridhishwa. Maanake uchaguzi huu ni uchaguzi wa aina yake, maanake kuna sehemu kubwa ya wananchi wa Kenya ambao hawakwenda katika uchaguzi wakitarajia kwamba kutenda kwao katika uchaguzi huo pengine kungesababisha uchaguzi kuahirishwa hadi siku nyingine, lakini sasa washatambua kwamba uchaguzi ulifanyika na kweli ni wa haki na huru, na kweli sasa tuko na rais. Kwa hivyo sasa lazima tu deal na zile issues kwamba kwanza watu wakuwe mmoja, kwamba wakubali kwamba sasa yale shida ambayo tulikuwa nao katika uchaguzi ambao ilifanya upande mwingine hawakuenda katika uchaguzi yametatuliwa. Without that kutakuwa na shida katika uendeshaji wa serikali. Kuzungumzia hili swala la TJRC, nimesikia vile daktari amesema na wale mwenzangu ambao ako pale studio ya Nairobi ya City Center Mombasa, lakini kuna even an urgent question.
Mombasa.
Unajua, kabla hujafungua TJRC report ambayo alikabidhiwa rais 2013 Uhuru Kenyatta, je, tumeenenda kulingana na spirit ya report kuanzia 2013 mpaka sasa? Manake report haija cover mpaka 2017. Je, kumekuwa na mabadiliko kwa mawazo na jinsi serikali inavyoendelezwa ama jinsi serikali inavyoendeshwa? Je, manake TJRC report inazungumzia ukiukaji wa haki za kibinadamu, violation of human rights. Tumeona kusema kweli excessive use of force, polisi wakitumia nguvu ya kupita kiasi katika kudeal na maandamano. Je, tuko wapi? Unajua, kabla hujafungua hiyo report, status yetu ni ipi? Ndio nasema kwamba tu deal na hizo issues kwanza because zinaelekeza zina uhusiano wa karibu sana na uchaguzi ambao tumetoka. Je, tabia na mienendo ya polisi wanapofanya kazi yao kuanzia 2013 mpaka sasa ni vipi? Kabla hatujafungua hiyo report. Tabia, I mean, serikali kufanya ile tunasema ni inclusive government ni ipi? Manake serikali hii imekumbwa na tatizo kubwa ya kufanya ile inclusive government kulingana na sheria, kulingana na katiba. Unajua ile ambayo tunasema special interest groups na marginalized groups, vijana na kina mama na wale ambao wanaishi na ulemavu wajumuishe katika serikali. Mimi mwenyewe nimeendeleza kesi mbili sahihi kotini kuhusu two-third gender rule. Je, kabla hata sijafungua TJRC report, serikali iko na nia gani kurekebisha hiyo bunge? Huwezi sema kwamba tutekeleze TJRC report. Upande wote wa NASA na Jubilee wamekuwa katika bunge, walifanya nini kuhusu two-third gender inclusion? Tumekuwa katika uchaguzi, pande zote za kisiasa, both political parties hawakuteua kina mama wa kutosha. Saa hii bunge halijakamilisha ile threshold ya katiba ambayo inasema kwamba not more than two-third ikiwa pale, mtafanya nini kurekebisha hiyo? Kwanza inclusion katika ma county assemblies, kuna ripoti mingi ambayo inasema kwamba kumekuwa na mchanganyiko, watu kusema kwamba wengine vijana walemavu, mmoja ukiwa wewe ni kijana na wewe ni mlemavu, sasa utakuwa pale katika county assembly ku represent walemavu tena ku represent vijana, ambayo inaenda kinyume na sheria na kinyume cha katiba. Manake category ya vijana ni vijana, category ya walemavu ni hawa wale ambao wana represent walemavu. Sasa kweli tuangalie kuna ile minimum compliance. Je, tangu 2013 mpaka saa hii Tunaweza sema kweli tumemeet hiyo minimum compliance?
Naam. Na hapo labda ndio nataka
Ndio tukuje kwa hiyo sasa TJRC report tuseme kwamba sasa tufungue wela tutaenda gender by category, kama ni gender ama kama ni land, but status yetu sahihi ni ipi?
na hapo ndio nataka labda daktari aingilie, kwa sababu amesema tugawe, tushughulikie ya hivi sasa.
Tujiulize swali hilo na tulijibu.
Kwa sababu ninapotathmini hali ilivyo, naona kuna uhusiano wa kila tukio ambalo linatokea kila baada ya uchaguzi. Kwa sababu kuna wale walioathirika katika uchaguzi wa mwaka 2007, 2008, ghasia ambazo zilitokea wakati huo. Je, kidonda chao kilipona? Kwa sababu hao hao ndio tulitarajia kwamba watahusika katika uchaguzi mwingine, kukazuka matukio ambayo yanadaiwa kwamba ni ukiukaji wa haki za binadamu. Kwa sababu matukio yote unapoyaangalia yana uhusiano. Kama ni matumizi ya nguvu kupita kiasi, polisi wamelaumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi na matukio kama haya. Kwa hivyo unaposema tugawe utekelezaji wa masuala kama haya au mapendekezo kama haya, tutayagawa vipi bila kuhusisha tukio moja na jingine? Kwa sababu kwa mfano ukiangalia uchaguzi wa Agosti 26 unahusishwa na ule wa Agosti 8, katika uamuzi unahusishwa na ule wa mwaka 2013.
Yes. Wa 13.
Inakuwa ni hivyo. Kwa hivyo tutagawa vipi utekelezaji wa haya mapendekezo bila kuhusisha haya matukio?
Asante sana. Jambo la kwanza, wakili amesema mara mbili tatu kwamba kabla hatujafungua ripoti ya TJRC, ukweli ni kwamba ripoti ilifunguliwa kitambo na utekelezaji ulianza kitambo. Mimi mwenyewe kama mtaalamu wa masuala ya uongozi, juzi nilikuwa na facilitate seminar kubwa sana viongozi wa serikali, na mmoja wao tukampatia jukumu ya kupatia sisi an update ya pale wako. Kwa kauli yake vile kuangalia details sana, akasema 70%, 65% wametekeleza kiwango kikubwa. Kwa hivyo TJRC report ni ya muhimu sana kwa sababu ndiposa Wakenya walitoa fedha zao kufadhili ile tume ya Bethel Kiplagat, na ripoti ikapewa rais wetu wakati huo. Na wacha nikueleze, vitengo vingi sana vinatekelezwa. Ulipoangazia pale kwa runinga na Mkenya aliona pale, dhuluma ni nyingi. Kwa mfano dhuluma ya ardhi kama ile ndugu yangu wa Mombasa profesa ametaja, tumeona vile serikali inafanya, hatimiliki za mashamba zimepeanwa. Aya, dhuluma kuhusu watu wachache wa jamii. Hivi majuzi tumeona wakijumuishwa kwa mainstream. Tumeona ndugu zetu wa Asia wameingizwa pale, tumeona ndugu zetu wa Makonde wameingizwa pale. Kwa hivyo ukiangalia dhuluma baada ya dhuluma, kuna jukumu imefanywa, haijafanywa yote, lakini kuna jukumu kiwango fulani imefanywa. Je, nilisema mimi mapendekezo yangu ni kwamba haya yametokea jana, haya ya 2017 ambayo rais anaapishwa kesho, haya yatashughulikiwa kwa sasa na ni ya dharura sana. Nishasema mara nyingi kwa hiki kikao chako Zubeda kwamba Rais Uhuru Kenyatta akiapishwa kesho atavaa kofia mbili. Atavaa kofia ya head of state ambaye ndio sura ya nchi. Kutumia ofisi hiyo anapaswa aende kila kona ya nchi hii akiwarai wa Kenya wamkubali, akiuliza matatizo yao na watu wapewe nafasi ya kujieleza. Sasa kutumia ofisi yake kama head of state ataweza kuleta jamii zote na viungo vyote vya siasa kwa pamoja. Kuna kofia nyingine yake, head of government, akianza kuunda serikali, na hiyo atafanya kama wiki moja wiki mbili hivi. Sasa vile anaunda kamati ya mawaziri, je, sisi wote tumewakilishwa? Kwa sasa tuko na wizara kama 20, katiba imemruhusu kuwa na mawaziri kama 22. Je, hiyo ni nafasi nzuri sana ya kuingiza makabila tusisikie kama tumeshaurika nje. Nimeona ndugu yangu mheshimiwa former governor wa Meru, Peter Munya akisema alinong'onezewa na rais kwamba serikali ni kubwa na atapata nafasi. Wameru wanatarajia kama vile rais alitaja kwa mheshimiwa Gatobu yule mwenye step down akaanza kuwania kiti cha gavana Munya, Peter Munya tumemsikia vile anasema. Wengine tunajua kina Ababu Namwamba, tunajua visehemu, tunajua Hassan Omar wa Mombasa. Kwa hivyo wakati serikali inaenda kuundwa, sura ya nchi lazima ionekane. Kwa hivyo hizo ofisi mbili zitatusaidia. Yale mambo tumepata leo yana uhusiano ya 1963. Ukweli ni kwamba ndio sababu kila dhuluma iko na chanzo chake. Mara nyingi chanzo za dhuluma dhidi ya wananchi na walio wachache na walio wadogo kwa jamii inakuja na njia ya kisiasa. 1992 mimi mwenyewe nilikuwa chuo kikuu cha Egerton.
Wakati mchafuko ulilipuka kule Njoro, kule Molo, mimi nilikuweko nikaona ilikuwa ya kisiasa. Tukakuja 1997 tukaona dhuluma zingine. Tunajua stori zote za Wagalla Massacre, tunajua vile watu wa bara walifukuzwa kule pwani 1990s. Tumeona hivi majuzi 2007, zote tulikuwa hapa. Kwa hivyo swala la siasa lazima lishughulikiwe. Wacha niseme hivi, na limeanza kushughulikiwa kwa tayari, kwa sababu juzi kinara wa NASA amesimama akasema vile kulikuwa na maneno kwamba hataenda kuapishwa parallel swearing in, akasema yeye hataki kuhusika na mambo kama hayo, ako na international image ya kuprotect na anapenda Wakenya sana. Na hapo Wakenya tunamshukuru kwa njia kubwa, sababu hatungetaka kuona nchi yetu ikiingia kwa mtafaruku.
Naam.
Kwa hivyo mambo ya siasa yatashughulikiwa na njia ya kisiasa na kupeana zile maofisi na kufikia wale wengine.
Naam. Naam.
Mambo ya kiufundi na mambo ya administration kama vile ardhi, nao pia itashughulikiwa kwa sehemu yake.
Naam, na mtazamaji, kwa hilo tunapumzika tena, kisha tutarejea na mengi zaidi. Naona kauli mmezituma, tutakuwa tukizisoma muda usio mrefu, usiende mbali.
This is KTN News.
Unasonga, unapata biz info, unakonka. KCB tujiajiri, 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 KCB tujiajiri.
Want to win a quarter mille to kickstart your holiday in style? Then round up your team and take part in the SDE race now. This one-of-a-kind adventure will see you work together to solve a series of intriguing trivias and challenges, all while having lots of fun. To register, simply SMS the word START to 22151 or visit www.sde.co.ke/the race. Hurry! Registration closes at 100 teams. For inquiries, call 0719 012 561 or 0719 012 257 or email sde@standardmedia.co.ke. SDE. Experience it now.
Back to his brother who goes, and there his brother to Collins Injera, and there it is. The man who has scored more tries.
Sisi ndisi na hapa ndipo. Jina langu ni Abula Ahmed na hii ni
Zilizala Viwanjani, ni mie wako Hassan Juma.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za Jukwaa la KTN tunapoangazia masuala ya dhulma katika jamii na ukiukaji wa haki za binadamu. Wakili hapa studioni amesisitiza kwamba japo kuna hatua ambazo zimepigwa, lakini je, tangu katiba mpya na tangu kutolewa kwa ripoti hii kuna lolote la kujivunia kuhusu ukiukaji wa haki za binadamu? Je, kuna matunda yoyote ambayo Kenya inastahili kujivunia? Wakili daktari upande mwingine amesema kwamba ndio kuna matunda, kuna utekelezaji ambao umefanyika, kuna hatua kadhaa ambazo zimepigwa. Sijui maoni yako ni yapi? Endelea kututumia kauli zako na turudi sasa katika kaunti ya Mombasa ambapo tuzungumze na Profesa Mwakimako. Profesa, Unapoangalia hali ilivyo nchini kwa sasa, sauti zinazotolewa ni za amani, uwiano na utangamano. Rais Uhuru Kenyatta amesema ndio jukumu lake kuu. Kwa hivyo ni mambo gani wewe binafsi ungependa kuyaona akiyashughulikia tunapoangalia dhulma na ukiukaji wa haki za binadamu katika jamii, ili kila Mkenya ajihisi kuwa Mkenya kweli? Kwa sababu kuna sehemu za nchi ambapo unaenda unasema kwamba sisi hiyo serikali hatuitambui, sisi ni watengwa, tumetengwa, hatudhaminiwi kama Wakenya. Je, unahisi ni mbinu zipi zinastahili kutumiwa kwa hivi sasa ili kila Mkenya ajihisi kuwa Mkenya?
Kwanza kabisa mimi ningependa kusema kuwa imekuwa kama ambaye ni kawaida kwa serikali na committees, lakini baadaye hawa implement zile recommendations zao. Kwa mfano, mimi sikumbuki kama hii TJRC report imeweza kuletwa katika bunge ikajadiliwa na ikakubalika na ikaelezwa ni jinsi gani ripoti hii itakavyotekelezwa. Inaonekana kama mbee serikali inaitekeleza vile inavyotaka hiyo serikali yenyewe bila kuhusisha kwa mfano wananchi kwa jinsi ya kuitekeleza tume hii. Kwa hivyo kuna haja kubwa kabisa ya kuwa na uwazi wa jinsi gani recommendations za ile tume zinavyotekelezwa. Kama alivyosema msemaji mwenzangu hapo mbele kuwa yeye anahisi kuwa karibu 70% ya mapendekezo yameweza kutekelezwa. Mbali na hivyo, nafikiri hivi sasa kuna haja kubwa kabisa ya kuangalia, je, ikiwa sisi tumeweza kuzungumza kuhusu tume na ikatoa marekebisho, ikaonyesha ni makosa gani yalitendeka pale mbele, je, hivi sasa makosa yale bado yanaendelea ama tumezoea na tumeyawacha, tumejifunza kulingana na historia yetu? Vile inavyoelekea ni kuwa bado hatujajifunza lolote, kwa sababu bado haki za mwananchi wa kawaida zinakiukwa, bado nchi haijakuwa na uwiano wa kutosha. Kwa hivyo jambo ambalo linafaa kuendelea hivi sasa baada ya rais kutawazwa ni kuangalia ni jinsi gani ataweza kufanya mikakati ya kuhakikisha kuwa kuna uwiano wa kutosha katika taifa. Hivi sasa ikiwa rais kwa mfano atapotawazwa, yeye mwenyewe katika tafakari yake anahisi kuwa wananchi wa sehemu za Kisumu, magharibi mwa Kenya na huku pwani, haswa wale ambao hawakushiriki katika kura ya marudio, wao wanahisi vipi kuhusu urais wake? Nafikiri anapoweza kulitafakari jambo hilo, basi atapata mikakati ya kuangalia ni jinsi gani ataweza kuleta uwiano katika taifa. Lakini la wazi ni kuwa kuna haja kubwa kabisa ya wananchi na rais kulingania kila mmoja, viongozi wa upinzani kulingania wananchi, ili kuhakikisha ya kuwa ile tafaruku iliyoko hivi sasa baina ya wafuasi wa chama cha Jubilee na wafuasi wa mrengo wa NASA angalau inapunguzwa, kwa sababu sidhani kama kwa kipindi kilichobakia inaweza kuondoshwa kabisa. Angalau ipunguzwe ili kuhakikisha kuwa tunarudi katika hali ya kawaida ya kujiona kuwa sisi wote ni Wakenya.
Naam,
Tumeelezwa kuwa rais ataunda serikali. Tunaangalia jinsi gani atakapounda serikali atahakikisha kila jamii ya Kenya imewakilishwa katika serikali yake, kwa sababu hili ndio limekuwa tatizo kubwa. Tunaangalia kazi za maserikali, ni nani atashikilia wapi na atakuwa anawakilisha sehemu gani ya nchi. Nafikiri ikiwa rais ataweza kurekebisha masuala kama haya, basi atakuwa anaanza kuleta kuaddress ile swala la uwiano wa kitaifa.
Naam, tukirudi hapa wakili, je, hilo linatosha? Kwa sababu profesa amelitaja, daktari hapa studioni amelitaja, kuhusishwa katika serikali kunatosha katika kuhakikisha kwamba kila mmoja anajihisi kuwa ni Mkenya na matatizo yake yameshughulikiwa jinsi inavyostahili?
Wajua katiba imeelezea jinsi ya kuhusishwa katika serikali na inatofautiana na jinsi wanasiasa wanavyotaka wao wenyewe wajihusishe katika serikali. Wajua ile kuhusishwa katika serikali, njia moja ni ile tunasema Article 10 ambayo inasema kwamba shughuli za serikali zihusishe mwananchi wa kawaida katika ile tunasema public participation. Je, katika muhula huu wa pili Rais Kenyatta, unaweza kusema kwamba jinsi utakavyoendeleza serikali yako, mwananchi wa kawaida atakuwa anaelewa jinsi serikali inavyofanya kazi, kila ministry i break down zile programs na policies, i communicate with clarity, kila mwananchi ajue kwamba, mwananchi wa kawaida ajue kwamba serikali inafanya nini sehemu yangu ya kuishi.
Na inafanya kazi ya serikali kuu inaingiana aje na serikali ya county, ndio kila mwananchi anapokaa mahali every ward ajue kweli kuna nafasi ya serikali kuu katika ward hii, kuna nafasi ya serikali ya county.
Naam.
Lazima hiyo sasa ifanyike. Muhula ambao umekwisha au kufanyika vizuri. Hiyo ndio njia moja ya kufanya ile inclusion. Ya pili ni kwamba nishasema kwamba ile marginalized communities, je, tunataka kuona kwamba serikali iko na ile minimum compliance. Tunavyoongea sasa, kuna ile High Court judgment ambayo inasema kwamba serikali Uhuru Kenyatta rais anapounda ile katiba, ile cabinet, hakikishe kwamba two-third gender imekuwa observed katika cabinet. Je, atazingatia hiyo? Maanake sasa kuna court order, ama atapuuza hiyo? Unajua sasa hizo ni minimum compliance. Katika bunge nishazungumzia swala hilo. Je, ataongoza wabunge? Tunasikia kwamba Jubilee, tunajua kwamba Jubilee wako na majority katika parliament. Je, ataongoza wabunge kupitia ile sheria ambayo itarekebisha hiyo, na conversation itakuwaje? Ili manake hawa wabunge hawa kina hawa wabunge katika National Assembly tuko na gap ya 40, 41 women.
Na ni wakati ambapo pia NASA imeeleza wabunge wake kutohusika katika kupitisha baraza la mawaziri.
Yeah, ndio. Sasa hiyo ndio conversation ambayo inclusion lazima ishikilie hiyo mpangilio huo ya je, wale persons with disabilities wamepewa nafasi yao? Mambo kama hayo ambayo serikali nataka, na alafu tena kuzingatia masuala ambayo yanakuwa raised na opposition. Serikali unapoundwa ukiwa rais, wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Je, utazidi kupuuza sehemu fulani ya Kenya ama utapeana ile nafasi ya kusikiza kila mwananchi anasema nini, kulingana hata wale viongozi wa, unajua serikali, kazi ya opposition ni kukosoa serikali, na unapokosolewa, je, utachukua kama ni siasa ama utasikiza na uyafanye ila mapendekezo ambayo opposition wanasema utayatimiza ama hautatimiza?
Naam.
Tunataka kuona kwamba, Zubeida, improvement imekuwa katika respect for human rights.
Naam.
Je, serikali Uhuru Kenyatta ataelekeza tuseme Interior, Cabinet Secretary for Interior Matiang'i ambaye anashikilia kwa sasa, kwamba pamoja na Inspector General wahakikishe kwamba hakutakuwa na ukiukaji wa haki za binadamu katika term hii ya mwisho. Tuseme kwamba ripoti ikitokea ya Kenya National Commission on Human Rights, IPOA, tuseme kwamba kusema kweli hii term ya Uhuru Kenyatta kumekuwa na kumepunguka visa vya ukiukaji vya haki za kibinadamu. Tukimaliza hiyo, tuseme kwamba sasa ile documentation ambayo iko pale TJSC report ambayo itataka reparation pesa, serikali kuna wakati ilitenga 1 billion na ilifaa itenge 6 billion. Je, sasa hiyo 6 billion itatolewa yote katika term hii ya kipindi cha pili cha Uhuru Kenyatta ama vipi?
Naam.
Atatue ile minimum compliance, alafu ndio afungue ile TJSC report aseme kwamba tuta implement kivipi.
Naam, na unajua ndio wengi wanauliza tangu mwaka 2013 kuna mambo ambayo yalistahili kutekelezwa katika muda wa mwaka mmoja, miaka 5, sasa ni miaka ngapi ambayo imepita baada mambo kama hayo bado hayajatekelezwa.
Alitoa tu public apology.
Kwa sababu daktari, tunapoangalia wengi wanasema Kenya ni mfano wa volcano ambayo inasubiri kulipuka wakati wote. Huwa Wakenya wanangoja nafasi ijitokeze tu ili waweze kutoa kile kilio chao na uchungu walionao, ama ni kidonda ambacho tunafunika kila wakati. Je, unadhani tungekuwa tunasuluhisha yale matatizo yanayowakumba Wakenya wakati ambayo yametokea, tungekuwa tunajipata katika hali ambayo tumeipata kwa hivi sasa? Kwa sababu wengi wanaonyesha ni kama ni ule uchungu ambao wamekuwa wakiubeba, ule umerundika, ndio wanautoa wakati kama huu, lakini inachukuliwa ni kama ni siasa tu za wakati huo. Je, tungekuwa tukishughulikia matukio kama haya wakati ambapo yanatokea, ingekuwa bora zaidi?
Ingekuwa bora zaidi, lakini hata cha mno, Zubeida, cha mno ni kwamba ukiweza kutatua matatizo kabla haijatokea, hiyo ndio la mno kabisa.
Naam.
Kwa hivyo kuna njia tatu za kutatua jambo. If you are strategic thinker, unaweza kufikiria miaka 5, miaka 10 itakayokuja. Kama sasa tuko na ruwaza ya Vision 2030, tuko na mipangilio ya serikali. Kwa hivyo kuna mambo yanatazamiwa yazuke kule mbele, alafu sasa tunaweza kuyashughulikia kwa sasa. Kwa hiyo article 10 my brother ametaja, kwa kimombo inaitwa responsiveness. One of our core values is responsiveness. Tutatue matatizo kabla hajajaja. Na matatizo yakizaa shuka yashughulikiwe kwa sasa. Ikiwezekana yatuliwe sasa hivi, kila mtu aridhike, tuendelee. Yale matukio yalifanyika Njandi, Ningetaka Wakenya tukubaliane kwamba kuna mambo haiwezi ikatatuliwa kwa mwaka moja. 1963 kama mimi sikuwa nimezaliwa, unaniambia niseme ni nani aliua sijui nani Tom Mboya.
Lakini sidhani ndio hilo sababu ambayo TJRC ilitoa mapendekezo haya, yakasemekana kwamba mkifanya hivi basi mtakuwa mmeshughulikia matatizo ya tangu mwaka 1963.
Aha. Na ndio Asante, na ndio nasema basi hata ukienda ki management chenyewe, mambo yanatatuliwa. Kama sasa amesema recommendation ilikuwa ipeanwe 6 billion, ikapeanwa moja, kwa sababu nao hatutafunga shughuli za serikali mpaka tushughulikie mambo ya 1963 na huku serikali ni endelezi. Kwa hivyo hiyo balancing, ili ujue kwamba hutaweka resources wapi na ni mambo gani yatashughuliwa kwa sasa.
Naam.
Going forward, mimi natazamia kwamba muhula huu wa mwisho wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hashughulikie hasa swala la corruption.
Naam.
Sababu sasa aeleze Wakenya pesa zao ziko wapi na afunge vichorochoro vyote vya uporaji wa pesa, corruption ishughulikiwe.
Naam.
Jambo la pili, atusikanishe sisi wote, jamii ya Kenya tuwe moja.
Naam, na swali kuu ambalo litajitokeza katika muhula huu wake wa pili, iwe ni masuala ya ufisadi jinsi ambavyo unasema au uwiano wa taifa, labda wengi wanangoja kuona jinsi ataandikisha historia yake, jinsi ambavyo atawafanya Wakenya wamkumbuke. Tungependa kuendelea lakini muda ndio huo. Kesho ni siku nyingine, anaapishwa. Tutakuwa tukijadili mengi zaidi, tutasikiza ripoti yake ama hotuba yake iwapo atakuwa akiangazia baadhi ya mambo ambayo tumeangazia hii leo. Shukrani sana Daktari Peter Nthiga, Steve Ogola na Profesa Hassan Mwakimako akiwa katika afisi zetu zilizoko katikati ya jiji la Mombasa, kaunti ya Mombasa. Tunasema shukrani za dhati. Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi katika kipindi chetu cha hapo kesho baada ya uapisho wa Rais Uhuru Kenyatta. Jina langu ni Zubeida Koome, sina la ziada. Shukrani sana. Ama nitaje tu kwa mwisho asilimia ngapi ambao mmeshiriki ile kura yetu kwa haraka. Je, unadhani utekelezaji wa ripoti ya TJRC utasaidia kuleta amani, umoja na uwiano nchini? Asilimia 57 mnasema ndio, asilimia 43 mnasema la. Charles Mombo, ndio sababu haki itapatikana kwa wote waliokandamizwa na kufinyiliwa. Peter Okoto anasema ukweli ni kwamba sijasoma ripoti ya TJRC, lakini namna serikali zilizopita na serikali ya sasa inavyo react wakati wote baba anaposema ripoti itekelezwe, basi naona ripoti hiyo ndio tiba. Shukrani sana mtazamaji, tutakuwa tukiangazia mengi zaidi kesho. Ali Manzu yuko studioni kwa taarifa za KTN leo. Usiende mbali.